Mpendwa Mungu, chanzo cha upendo na neema. Katika wakati huu wa hitaji na hamu kubwa, ninakuja mbele yako kwa unyenyekevu, nikitafuta miujiza unaopita ufahamu wa mwanadamu. Wewe ndiye chanzo kikuu cha nguvu zote na wema, na ninatumaini katika hekima yako isiyo na kikomo. Nakubali kwamba miujiza ni zawadi adimu na za thamani, lakini pia ninaamini katika huruma yako isiyo na kikomo na uwezekano wa kuingilia kati kwa miujiza katika maisha yetu. Tafadhali fungua milango ya uwezekano na unipe nguvu ya kukubali matokeo yoyote yanayoweza kuja. Nipe imani ya kushikilia hata wakati tumaini linaonekana kuwa mbali na uvumilivu wa kungojea wakati wako wa kiungu. Na nipate amani katikati ya kutokuwa na uhakika na kuamini kwamba mpango wako ni mkubwa kuliko ufahamu wangu mwenyewe. Niongoze, Ee Mungu, katika njia inayoongoza kwa wema wa juu kwa wote wanaohusika. Nisaidie kutambua ishara na fursa ambazo zinaweza kuonyeshwa kwangu na unipe ujasiri wa kuzifanyia kazi. Zaidi ya yote, ninasalimisha tamaa zangu kwa mapenzi yako, nikijua kwamba unaona picha kubwa na una mpango zaidi ya kile ninachoweza kufahamu. Ninatoa sala hii kwa moyo wazi, tayari kupokea neema yako kwa namna yoyote ile inayoweza kudhihirika. Asante, e chanzo cha miujiza, kwa kusikia ombi langu na kuwa nami katika wakati huu mtakatifu. Amina. Kumbuka, imani na tumaini ni nguvu zenye nguvu. Weka moyo wako wazi kwa uwezekano wa miujiza na uamini kwamba ulimwengu una njia ya kufanya mambo kwa wakati wake na kwa njia yake. Kumbuka, maombi ni mazoezi ya kibinafsi na ya karibu. Jisikie huru kurekebisha sala hii au kuunda yako mwenyewe kwa kutumia maneno ambayo yanaendana nawe na imani yako. Ni muhimu kuwa mkweli na mwaminifu katika mawasiliano yako na uwezo wako wa juu.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Proverbs 3 verses 5 to 6.